Bryson atarudi ndani ya kipindi cha Ayana na je, atarudi lini? Haya ndiyo maswali ambayo nimekumbana nayo ndani ya comment section kwenye Trenda Kenya, na nimeamua kuja hapa kuweza kuwajibu kwa wale ambao wamekuwa wakijaribu kuulizia ikiwa Bryson atarejea ndani ya kipindi cha Ayana na atarejea wakati upi hasa, sababu wengi mmekuwa mkijaribu kuulizia hilo swali. Nimekuja kuwajibu mtazamaji. Sasa kama uko hapa, kaa kidete, kaa kitako, popote ulipo, keti chini, usiweze kusonga, sikiliza video hii moja kwa moja. Kwanza kabisa, kabla sijaweza kuambia, kwa yule ambaye hajaweza kusubscribe, kulike channel hii, kuweza kufollow, tafadhali fanya hilo, sababu itakuwa rahisi kwa wewe kuzidi kupata video zangu zingine tamu hapo mbeleni. Twende kazi. Tuliacha Bryson akiondoka kwenye kipindi cha Ayana, na aliondoka kwa njia ambayo wengi hawakuweza kuitarajia ama kutaka ifanyike hivyo. Bryson fahamu kwamba alikuwa anashirikiana pakubwa sana na Sabina kwa kuweza kuchukua hata pesa kutoka kwa mzee Tyrone, na alipopata taarifa kwamba ukweli umejulikana, ilimbidi atoroke. Hata kama ni wewe ungebaki. Sasa inamaanisha lazima angetoroka, ndiposa mambo yake yasiweze kuwa mabaya, maana angeshikwa na kuwekwa ndani. Na huu pia ulikuwa wakati ambapo hata yule Saida, Asha wote hawakumwamini tena. Inamaanisha kwamba hata yeye kubaki pale ingekuwa vigumu kwa wale kumtetea, wakati walimtetea na baadaye akaonekana kama si mtu mzuri na si mtu wa kubadilika tena. Aliondoka na shilingi milioni 2, zile pesa ambazo alizichukua kutoka kwa mzee Tyrone kupitia Stano. Na alipoondoka na zile pesa, kuna wale ambao wanajiuliza huenda maisha yake atayarekebisha. Ndiyo, Bryson fahamu kwamba ni Starling, kwa wale ambao watatumia jina nzuri, ama ni akta ambaye yeye ni vigumu sana kipindi kuweza kumtema, na atarejea mtazamaji, na hivi ndivyo atarejea. Bryson atarejea akiwa tajiri, akiwa na pesa, akiwa mtu ambaye maisha yake yamebadilika zaidi. Zile pesa ambazo alizichukua kutoka kwa mzee Tyrone, ataenda aweze kufanya biashara, aweke maisha yake sambamba, na atarudi kuhakikisha kwamba amekuja kuomba Tyrone msamaha, Saida na wale wote ambao aliwakosea, na atakuja na mambo mengi mazuri ikiwemo kuweza kumwoa Asha mara moja. Ataenda pale, mtazamaji anakuambia atakuja akiwa tajiri, ule jamaa atakuja pale akiwa tajiri ajabu, na hii itakufurahisha wewe, wewe ambao ulikuwa unamchukia sasa, hii itabaki imekufurahisha pakubwa. Hata akikuja pia pale atakuja kuwa amereform, hatakuwa yule gaidi ambaye ulikuwa unamjua, na atakuja na pia another mission ya kuhakikisha kwamba wale wote ambao walifanya maovu, kiwemo huyu ambaye ni Kefa. Unajua Kefa aliua Kilian, atakuja pale kusema ukweli, sababu hata kama alikuwa mafichoni amekuwa akifanya mambo yake kwa utaratibu, kujua hili hili hili. Fahamu kwamba Bryson alikuwa ni gaidi, alikuwa ni mtu wa connection, alikuwa ni mtu wenye watu wa mambo mabaya mabaya, yani ikisema kwa njia nyingine majangili. Alikuwa na ile kikosi maalum. Akirejea atakuwa na mambo mengi sana, na hii ita build that trust ambayo ilikuwa imeondoka kwa miongoni mwa wale ambao ni Saida, Robert, Annalisa pia, Saida na Asha mwenyewe. Na atakuja akiwa tajiri, mtazamaji, utakuja tu, ngoja wewe utaona haya. Najua kuna wale ambao wanasema hili huenda lisitendeke, lakini ngoja. Zidi kusubscribe channel, maana mimi nitakuwa nakuletea mambo matamu, kila kitu nitakuwa nakuletea ile ambayo wewe unataka kuweza kuisikiliza. Sasa wewe ngoja, utaona hayo. Kwa sasa mtazamaji, subscribe, follow, like this video, na ikiwa this is your first time, please follow, subscribe and like. Najua wengi wenu mnatazama hizi videos, mnanipea views nyingi. Unapata TikTok niko na more than even 300K views, Facebook more than even 400,000 views, YouTube more than 30,000 views, lakini you guys hamtaki kuweza kusubscribe na kulike na mmependa kazi. Like, subscribe and don't forget to follow. Kuna mambo mengi ndawaletea siri nzito nzito. Kwa sasa tuachie hapo. Popote ulipo, baki salama. I hope World Cup inakupeleka vizuri. Na je, Ni timu gani ungependa ishinde kwenye World Cup? Portugal, Argentina, Morocco, Cote d'Ivoire, Cape Verde, Tunisia ama South Africa? Utabaki wapi mtazamaji? Mimi nabaki pale kwa Morocco, maana nataka timu ya Afrika ibebe kikombe hichi cha mwaka 2026. Wewe toa maoni yako. Na je, una maoni gani kuhusiana na Bryson kuja kurejea ndani ya kipindi mtazamaji? Toa maoni, usiweze kusahau kuzidi kulike kazi hii. Baki salama.